Wadau wa taasisi zisizo za kiserikali za mabadiliko ya tabia nchi na mazingira wamekutana kwa ajili ya kujadili masuala ya nishati, ikiwa ni juhudi za kuunga mkono mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika Mission 300. Wadau hao wa mazingira wamekutana jijini Dar es Salaam, ambapo wamekusudia kuhakikisha kunakuwa na mifumo thabiti ya kuchagiza matumizi ya nishati mbadala ili kuendana na kasi ya maendeleo ya dunia ya matumizi ya nishati safi.
Ombi langu kwa serikali na wadau ni kuhakikisha kwamba hii energy source ni affordable. Sera za ugawaji, sera za malipo ziendane na mila na desturi na mifumo yetu ya kijamii, kwa sababu sisi hatujapangwa kama ilivyopangwa Uingereza wa Marekani. Nyumba zetu ziko huku na kule, lakini vile vile hata sheria kwamba leo kwenye nyumba moja na mita moja, familia za Kiafrika kunakuwa na nyumba 3, 4, 5 kwenye compound moja. Ukianza kusema kila mtu ana mita yake ni kuweka kumuongezea burden mtu. Kwa hiyo tuangalie sera zetu ni kwa jinsi gani zinaweza ku accommodate mazingira yetu specific kama Afrika, kama Watanzania.
Tutahakikisha kwamba tunapeleka mapendekezo yetu na maono yetu kuhakikisha kwamba hiyo lengo au hayo maono ya kufikia watu milioni 300 kwa umeme mpaka mwaka 2030 yanatimia. Lakini pia la pili ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo wa ufuatiliaji ili kuona tumefika au tumepiga hatua kiasi gani.
Kuwahusisha vijana katika masuala ya nishati ni muhimu na kuwekeza katika vijana ni muhimu, hususan katika elimu, lakini pia kuwajengea uwezo na kuwapa nafasi kila inapobidi ili swala liende vizuri.
Tunashiriki katika mkutano huu kwa sababu ni muhimu sana kuleta nishati, kuleta energy katika jamii.
Kuona ni jinsi gani tunawezesha mazingira ya sekta binafsi kuchangia. Kwa upande wa mazingira, labda ningesema eneo kubwa sana ni jinsi gani nishati safi inaweza ikachangia kwa kiasi kubwa kupunguza ongezeko la gesi ukaa, hewa ukaa ambayo inachangia kwenye mabadiliko ya tabia nchi.
Hii ni hatua muhimu kuelekea matumizi ya nishati safi, ambapo taasisi zisizo za kiserikali zimeunga mkono mkakati wa kufikisha nishati safi hadi pembezoni ili kulinda kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye.